Serikali mpya. Leo katika Sauti ya Mwananchi, swali ni je, nani atakuwa waziri bora na kwanini?
Nilikuwa napendekeza kama Ruto anaweza, kama yeye vile yeye ni president, anaweza pia kama Munya kazi ama Magoha, hawa wawili ndio wamefanya kazi mzuri.
Ningependelea kwamba Fred Matiang'i aretain post yake kama waziri wa internal security, alafu CS Magoha, waziri wa elimu, pia aretain post wake.
Ile kitu naweza taka kuambia President Mr. Ruto, unaona ministry ya education anaweza tupea tu mtu anaitwa Magoha.
So mi Magoha alikuwa sawa. Upande wa security Fred Matiang'i alikuwa sawa juu ukicompare na saa hii at least hizo maneno za Al-Shabaab zimereduce. Unajua kitambo zilikuwa zimekuja zikiwa mingi.
Wakati Mheshimiwa Rais Ruto atakuwa na fomu hiyo cabinet secretary, naweza muomba tu arudishe CS Magoha. Kazi yake tumeiona kwa upande wa education.
Sisi tunataka tupee Musalia hiyo.
Serikali, unajua sasa ukiangalia mtu kama Matia, ukiangalia kuna watu wamesoma, hata mtu kama Kalonzo anafaa kupatiwa seat. Juu hiyo knowledge yote unataka ipotelee chini. So mimi naona cabinet yenye iko si mbaya, but tujaribu kuinterchange.
Yes, mi nikipendelea tu kwa mambo na education, mi nimempendelea tu Magoha, maybe arudishwe. Sio mbaya.
CS kama Magoha si mbaya, kwa sababu ukiangalia kwa hiyo docket yeye already sasa hizi nikichukulia CBC as an example, sumeona already hao watu mpaka wameshaweka infrastructure.
Wale wengine ambao nimeangalia kazi yao, Magoha nani, ni walifanya kazi nzuri, lakini sasa sio naona anaweza fit.
Okay, government naweza penda i retain mtu kama Matiang'i, Mini Amina kwa sports and Amina vitu mob zimefanyika by the way.
Lakini ministry ya transport, mimi nafanya na sekta ya matatu, na nataka ministry ya matatu atupatie mtu anaitwa Moses Kuria ama atupatie mtu anaitwa Sonko.
Hao ni baadhi ya wajumbe ambao Wakenya wangependa kuwaona katika serikali mpya. Mutheu Ndalana, LookUPTV.